Yani kuna zile situation unakaa mwenyewe unaambia God. I remember one of the thing, tena asubuhi nilikuwa nimeikumbuka leo, nikasema, "Hey, nilikuwa nataka kufanya nini?" Maisha yalikuwa magumu, unajua nimezaliwa Magomeni, Uswahilini. Maisha yalikuwa magumu, like baba anajitahidi, ani hataki kugea 500, you say like, "Oh God, we thank you for this." Siku yani maisha yalikuwa magumu, alafu sijui nikafanya nini. Nakumbuka kama babangu aliniadhibu, alinichapa, nikasema ni maisha magumu, bado unanipiga, sina amani, sina nini. Naondoka, nikaandika barua, "Baba, nakupenda sana, lakini kwa heri, sitaweza kuishi na nyinyi, sina nini." Yani nikaiweka pale vizuri, maisha ya kwenye movie nikaita uhalisia.
Ukaita uhalisia.
Nikaweka pale barua yangu, huyo naondoka. Mamangu bahati nzuri alifound ile barua, Akanifuatilia.
Barua mapema.
Yaani nilikuwa ukiuliza nilikuwa naenda wapi sijui, na nilikuwa mdogo. Akanifuatilia, akaniambia, for the first time nimeona mamangu anaongea nami kwa upole. Sasa mamangu alikuwa ni yule mkali, "Takuchapa!" Eh. Akaniambia, "Don't do that, babako atajisikia vibaya sana, rudi msamehe."
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.